Mkutano huu una madhumuni ya kuwaleta wadau pamoja kutoka taasisi za serikali na taasisi binafsi kuzungumzia njia bora ya kufikia kuwa na mpango kazi wa kitaifa unaohusiana na biashara na haki za binadamu. Sasa hivi duniani kuna aspect moja muhimu sana imeibuka ya kuangalia kiasi gani biashara kuzioanisha na haki za binadamu. Tukizungumza hivi muda mrefu na kwa watu hawafahamu kwamba haki za binadamu ni kila pahala. Sasa hivi chumi nyingi zinakuwa, nchi zina develop kiuchumi, zinakuwa kiuchumi, vitega uchumi vingi vinaanzishwa, makampuni yanaanzishwa. Sasa makampuni haya yamekuwa yana shughuli za kibiashara hizi zimekuwa zinapelekea vile vile uvunjifu haki za binadamu. Kwa hiyo dunia imekuja na kuangalia kwamba basi hizi shughuli za kibiashara nazo zinadhibitiwa kiasi ambacho haziwezi kuvunja haki za binadamu. Mwaka 2017 Tume ya Haki za Binadamu kwa kushirikiana na shirika hili la Danish la haki za binadamu tulifanya assessment, yani kwa Kiswahili tunasema kwamba tathmini mbalimbali kuhusiana na masuala ya haki za binadamu na biashara katika maeneo tofauti tofauti. Na moja ya mapendekezo ya tathmini hiyo ni kuwa na mpango kazi wa kitaifa yanayohusiana na haki za binadamu na biashara. Kwa hiyo mkutano huu leo sasa ni matokeo ya hiyo tathmini iliyofanyika mwaka 2017. Ni kwamba kama tunavyojua kwamba mpango kazi wa kitaifa ni mpango ambao unatengenezwa na serikali. Sisi tume tumeona kwamba kuna haja ya kuwashirikisha wadau kuangalia ni njia gani ya kuwa na huo mpango kazi kwa baadaye. Kwa hiyo tunaanza kwenye process za awali, hatua za awali za kufikia baadaye nchi yetu hii ya Tanzania iwe na mpango kazi wa kitaifa unaohusiana na biashara na haki za binadamu utakaoelezea vipi, hatua gani zitachukuliwa katika kuzuia athari za hizi operations za makampuni katika masuala ya haki za binadamu, lakini vile vile kuweza kutoa majukumu kwa kila mdau, nini anatakiwa afanye katika utekelezaji wa huo mpango kazi wa kitaifa. Kwa huu mkutano huu wa leo ndo zaidi unazungumzia masuala hayo.
Tume ya Haki za Binadamu imeundwa kikatiba na ina sheria ambayo inaiongoza katika kutekeleza majukumu yake, na ina majukumu mengi tu, lakini kwa hili la haki za binadamu na biashara, tume imepewa nafasi hiyo, imekasimishwa nafasi hiyo na serikali kutengeneza mpango kazi wa haki za binadamu na biashara nchini. Nafasi ya tume katika moja ya majukumu yake ndio hiyo. Ya kwanza ni kwamba imepewa nafasi hiyo kwamba itengeneze mpango huu, na mpango huu ukishatengenezwa utawasilishwa katika duru za serikali, na kama mlivyosikia pale uwasilishaji, taratibu ambazo zinapaswa kubainishwa, namna ambavyo serikali itauchukua na kuweza kupitisha na kuweza kutekelezwa. Lakini tume pia kuna aspect nyingine ambayo ilizungumzwa pale na uwasilishaji kuhusiana na ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wake. Hili ni eneo lingine ambalo litabainishwa na wadau, lakini moja ya jukumu la tume katika majukumu ambayo iko nayo ni pamoja na kufanya tathmini na ufuatiliaji wa utekelezaji wa haki za binadamu nchini. Kwa hiyo nalo ni eneo lingine ambalo tume inaweza ikalitekeleza kwa ukamilifu kabisa, kwa sababu ni eneo ambalo imepewa kutekeleza kisheria na kikatiba.
Mi naitwa Jovina Mchunguzi, Ni afisa uchunguzi mkuu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pia ni mratibu wa miradi wa tume na afisa anayeshughulikia masuala ya haki za binadamu na biashara. Mpango kazi wa haki za binadamu na biashara kwa kifupi hauji na sheria mpya, ila ni mpango ambao unalenga kuweka makusudi thubuti ya kuweza kuzingatia sheria ambazo zinalinda biashara na haki za binadamu. Je, biashara na haki za binadamu zinaungana vipi? Popote pale panapofanyika biashara, ina maana kuna haki za binadamu zinatakiwa zilindwe. Mfano, biashara zinafanyika na watu, watu wanaajiriwa. Biashara zinafanyika kwenye jamii, jamii inazunguka biashara. Kwa hiyo zile shughuli zote za kibiashara zihakikishe zinatekeleza majukumu yake kwa kutoingilia haki za watu.
Tunashukuru Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kutushirikisha sisi asasi za kiraia kwenye hii warsha, kwa sababu kwa mujibu wa mpango kazi wa haki za binadamu na biashara, asasi za kiraia pia tuna mchango wetu, kwa sababu tuko kwenye jamii, tunafanya kazi kwenye maeneo matatu ya jamii, serikali pamoja na makampuni. Kwa hiyo sisi matarajio yetu ni kwamba tutajifunza zaidi kuhusu mchakato wa kutengeneza huu mpango kazi wa haki za binadamu na biashara, lakini pia tutakuwa sehemu ya huu mpango kazi wa haki za binadamu na biashara katika kutekeleza, lakini vile vile kufuatilia utekelezaji wake.